Timu hiyo ilimaliza katika nafasi ya 11 na sasa lengo lake ni kuboresha matokeo msimu ujao. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
Klabu ya Zoo Kericho ilimaliza msimu wa mwaka 2018 kwenye ligi kuu ya kandanda humu nchini ikiwa katika nafasi ya 11. Huu ulikuwa ni msimu wao wa pili kwenye ligi baada ya kuponea kushushwa mwaka jana. Kocha mkuu Sami Okoth anadai kwamba timu hiyo ilitimiza lengo la msimu la kutoshushwa.
Tuingie kwa 10 bora. Kwa hivyo katika ile hali tulikuwa tuna fight tuingie kwa 10 bora, but vile hali ilikuwa, ile draw ya mwisho nadhani ilituacha tukamaliza namba 11 hapo.
Timu hiyo ilimtoa mchezaji bora mwaka wa 2017 na ilipata ushindi wa mechi 10 baada ya mechi 34 na kuzoa alama 42 msimu huu. Okoth anasema kwamba timu hiyo sasa imezoea mahitaji ya ligi kuu.
Unajua kucheza game za mwisho na hujui fate yako inakuwaga with a lot of pressure. So at least this season tulimaliza mapema, tukuwa na hiyo pressure sana.
Michael Madoya na Nicholas Kipkirui ni mojawapo ya wachezaji waliong'aa kwenye ligi msimu huu, na timu hiyo inadai kwamba wawili hao waliipa motisha kufanya vyema.
Wao ndio mimi naweza sema kidogo wametusaidia sana timu yetu ikue pale imekuwa, na zile points tuko nazo nyingi unapata ni effort hao wanaweka kila siku.
Okoth ambaye kwa wakati mmoja aliichezea timu ya taifa Harambee Stars anasema Zoo sasa imepata uzoefu wa kuzibwaga timu kwenye ligi.
Saizi tushaanza kuwa wazee kwa hii ligi, tushakuwa na ile mazoea. Kwa hivyo nadhani itarekebisha na itatusaidia.
Lengo la Zoo kwa sasa ni kurekodi matokeo bora msimu wa mwaka 2018-2019. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Waliokuwa mabingwa wa ligi ya Super 8 Kayole asubuhi walishushwa daraja baada ya kutoka